Karibu nyumba ya makimbilio. Like, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kujipatia matukio kwa wakati. Asante. MOTOMOTO TV Online, kutana na Mungu live. Kutana na Mungu live. God Save Me Media ndiyo jibu lako.
Kwa picha zenye ubora wa hali ya juu zaidi na video kali, usisite kututafuta kwa mawasiliano 0768071293, 0768071293. God Save Me Media kwa huduma zenye ubora wa hali ya juu zaidi. Karibu nawe.
Pa patakatifu kuwa huku hakuona ni kitu cha kuwa nacho milele, akafa. He died. He was crucified. Alisulubiwa. Haleluya, haleluya. Wanadamu wanapotea kwa sababu hawalitii neno la Mungu, na wanawake wote ambao hawatii waume zao, ndoa zao zinashinda. Wanawake wote ambao sio wanyenyekevu kwa waume zao wana machozi, wamesahau ya kwamba inawapasa wawatii waume zao. And there is no choice, hakuna uchaguzi. Amen. Na neno la Mungu, Petro akaandika ya kwamba wanawake wawatii waume zao, na nguvu ya utii katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa saba ya kwamba hata waume wasioamini wataamini. Ipo nguvu ya utii, ipo nguvu ya unyenyekevu. Hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Hakuna mwanaume mwenye kiburi kwa mwanamke anayetii. Haipo. Mwanamke amepewa nguvu ya kumbadilisha mwanaume, na nguvu hiyo iko katika unyenyekevu. Wewe sio mnyenyekevu, wewe sio mtii. Ndoa ni jambo la kiroho. Watu wanaleta siasa, wanaleta human rights, human rights, wanaleta usawa. Haleluya, amen. Mtii mumeo, nyenyekea. Neno la Mungu linasema Sara alinyenyekea, Sara alitii, hata akamwita Ibrahimu nani? Bwana. Na neno Bwana ni yule anayetawala. Amen. Na Paulo akasema simpi mwanamke atawale nani? Usipotii maana yake unataka kutawala. Usipotii maana yake unataka kuongoza. Haleluya. Neno la Mungu linasema nitamfanyia nani? Nani? Msaidizi. Haleluya. Anayepewa maagizo ni msaidizi au anayesaidiwa? Kila msaidizi lazima atii. Kila msaidizi lazima anyenyekee. Amen. Mira, wanaume hawapendi kelele, na mimi sipendi kelele. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika Mithali ya kwamba mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Mtu mmoja asome Mithali 9:13. Wanawake mnapiga kelele katika ndoa zenu. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Amen. Ngoja nisome, usidhani naitoa kichwani. Yeye mpumbavu hupiga kelele. Inasema hivi, mstari wa 13, mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Umesoma hapo? Mambo matatu. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni Mjinga hajui kitu. Yeyote ambaye si mnyenyekevu hupiga kelele. Yeyote ambaye hatii hupiga kelele. Yeyote ambaye hatii ni mjinga. Yeyote ambaye hatii hajui kitu. Ni heri kukaa katika pembe ya darili kuliko kuishi katika nyumba pana na mwanamke mgomvi. Asiyetii ni mgomvi, asiyenyenyekea ni mgomvi. Haleluya. Miracle, ukikaa kwenye nafasi ya unyenyekevu, omba lolote kwa Kennedy utapata. Omba lolote, nawe Mungu aliye hai atamwezesha. Utamwona Kennedy mwenye furaha hata akiwa hana shilingi 100 mfukoni. Utamwona Kennedy mwenye amani. Amina. Atakapoona unyenyekevu katika moyo wako. Ndio maana Petro anaandika akisema, mikufu ya dhahabu haitakusaidia Miracle, wala wigi la shilingi 50,000 halitakusaidia. Amina. Wanawake wangapi wanapiga kelele? Haleluya. Wanaopiga kelele wana maneno mengi. Na ukiona mwanamke, wapo wanawake, wewe ambaye umezaa binti, ukiona unagombana na binti yako, binti yako naye anasimama anasema, ni wewe mama umechukua gauni langu, ni wewe mama, mbona kutokea asubuhi mimi ninadeki wewe umelala, ni wewe mama, ni ukiona unagombana naye mbele za watu, mnajibizana naye, ujue hata kwa mume wako unapiga kelele. Mama huyo anayefanya hivyo kwa binti yake, saikolojia inasema anagawana mamlaka na binti yake. Binti yake hatamheshimu tena. Inakuwa 50-50. Itafika wakati anasema, una matiti ya kwako yamelala, yangu ya sita, utazaa na mimi nina tumbo la kuzaa. Ukifanya hivyo, hicho ndicho kipimo kwa binti yako, jua kwa mume wako unapiga kelele. Na wanaume, niwaambie wanawake, wanawake, mkipiga kelele tunanyamaza, mkipiga kelele tunaondoka, mkipiga kelele hatusemi kitu, lakini mioyo yetu inaumia. Haleluya. Utaanza kusema ninahitaji mume wangu, twende beach, wewe pamoja nami. Haangalii hivyo viatu ulivyovaa, moyo wake unasema sijui nikienda kule ataniaibisha kule beach, ataanza kupiga kelele. Sema kuna kazi, kuna reconciliation, kuna reconciliation ofisini, kuna reconciliation. Ninaenda. Haleluya. Ukiona hivyo, punguza kelele. Maana katika wingi wa maneno kuna nini? Kuna maovu. Utatamka ambayo haifai. Amina. Bila huwa unapendeza. Amen. Wanaume wanapenda wanawake waliopendeza, lakini hawapendezi kwa kuweka wanja kutoka hapa mpaka kwenye shavu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wala hawapendezi kwa kuweka lipstick nyekundu kwenye lips. Amen. Haleluya. Moyo wako upendeze, na hata kama hauna chochote, una nguo moja, unaogea sabuni zile za magadi, huyo hiyo nguo unabadilisha,
Karibu nyumba ya makimbilio. Like, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kujipatia matukio kwa wakati. Asante. MOTOMOTO TV Online, kutana na Mungu live. Kutana na Mungu live. God Save Me Media ndiyo jibu lako.
Kwa picha zenye ubora wa hali ya juu zaidi na video kali, usisite kututafuta kwa mawasiliano 0768071293, 0768071293. God Save Me Media kwa huduma zenye ubora wa hali ya juu zaidi. Karibu nawe.